Hapo tayari Musa anaanza kusimama kwenye nafasi ambayo ni ya mwamba. Na jana nimewaambia hivi. Jana nimewaambia hivi wakati tunafungua Sabato usiku. Wengine hamkuwepo najua. Kwamba katika taratibu za maisha, katika masuala ya kiroho, uwe makini sana. Usikae au usisimame au kupita kwenye barabara ambayo sio ya kwako. Kama wewe ni mshiriki, acha kupita kwenye barabara ya shemasi. Acha. Mtagongana. Kama wewe ni shemasi, usitembee kwenye barabara ya mzee wa kanisa. Usikosee ukafanya hivyo. Mtagongana. Na kama wewe ni mzee wa kanisa, acha kutembea kwenye barabara ya mchungaji. Wewe sio mchungaji. Ndio maana unaitwa mzee wa kanisa, yeye anaitwa mchungaji. Kwa hiyo Musa hapa anaanza kukaa au kupita kwenye barabara ya mwamba ambayo sio yake. Na unajua kilichotokea? Mstari wa 11. Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara ngapi? Mara mbili. Angepiga mara moja tungesema huenda aligafirika. Lakini amepiga mara mbili na maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Sikia Mungu alichosema, mstari wa 12. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi. Yaani kwa maana nyingine walimvunjia heshima. Ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli. Basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Mungu amemwambia chukua fimbo, kusanya watu mbele ya mwamba, waambie mwamba utoe maji. Yeye akachukua fimbo, badala ya kuambia akaenda akafanya nini? Akapiga. Tena sio mara moja, mara mbili. Maji yakamwagika mengi, watu wakafanya nini? Wakanywa na wanyama wote pia. Sasa sikiliza. Huu mwamba aliyoupiga Musa, mwamba huu kwa mujibu wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4, Biblia inasema mwamba ule ulikuwa ni nani? Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kwa hiyo kwa maana nyingine Musa badala ya kumwambia Kristo atoe maji, yeye alipiga. Sasa najiuliza swali, hivi kungetokea nini? Kungetokea nini kama Mungu angesema au Yesu angesema, okay Musa, wewe si umenipiga, maji sitoi. Hello? Nini kingetokea? Mimi nakwambia uniambie. Wewe umepiga, sasa maji sifanyi nini? Sitoi. Nini kingetokea? Nini kingetokea? Musa angepigwa na mawe, watu wangemrarua rarua. Umati ule usifikiri walikuwa ni watu wa kawaida. Walikuwa na hasira. Musa angeraruliwa raruliwa mpaka. Lakini ninachomshukuru Mungu, sikiliza. Pamoja na kwamba hatufai, wakati mwingine Mungu anatufunika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitu Mungu alichokifanya, Kristo alichokifanya katika tukio hili, aliamua kumfunika Musa. Funika kabisa. Akajifanya kana kwamba hakuna kilichotokea, akamfunika, akamstahi. Yesu akatoa maji, watu wakanywa. Na hiki ndicho kitu ambacho ninampendea Yesu Kristo. Ametufunika ajabu. Nataka nikwambie wewe uko hapa kwa sababu tu Yesu amekufunika. Hatukuwa na kustahili kokote, ila Yesu ametufunika. Ametufunika. Sikiliza. Unapokuwa umefunikwa, usidhani kile ulichokifanya ni sahihi. Wala. Wala. Hivi ngoja niwaulize swali. Hivi mtu binti akizini, si anapata mimba? Halo? Si anapata mimba? Kwani akipata mimba ndio kusema kwamba Mungu amekubaliana na ujinga wake? Halafu cha ajabu, huyo mzinzi anapata mimba, anazaa vizuri kwa raha, wala haendi theater. Ajifungua tu vizuri kama vile mbuzi ravi atua pia, mtoto ametoka. Wala hata bed rest, wala mtoto tu anazaliwa vizuri tu.
Wakati huu kuna mtu amekaa kwenye ndoa miaka na miaka anatafuta kupata mtoto, hapati. Wewe umezini, Mungu amefunika tu. Wewe unadhani kwamba Mungu amekubaliana na hiyo? Sio kwamba amekubaliana. Mungu amekufunika, na anapokufunika maana yake anakutafutia nafasi ya pili.
Jesse na mwenzako mje mbele.
Anakufunika, na anapokufunika ujihadhari.
Silas walete. Walete
Kama hutaweza kurekebisha, Usione amekufunika ukafikiri amekubaliana na hilo.
walete.
Anakungoja kwenye kona fulani, atakufix.
Njoo, njoo, njoo mbele. Silas
Atakufix. Kwa hiyo Mungu akamfunika Musa na Haruni, maji yakatoka. Watu wakanywa, mifugo ikanywa, wakafurahi furaha kuu, maisha yakaendelea. Mungu ametufunika. Nataka nikwambie wewe uko hapo kwa sababu Mungu amekufunika. Laiti Mungu angefunua yale tuliyoyafanya tangu makambi yaliyopita, angeyaweka wazi. Nataka nikuhakikishe kwenye huu mkutano kuna watu wasingeweza kukaa hapa. Yaani hatukuwa na ujasiri. Kama Mungu angefunua ile dhambi uliyoifanya, mwenyewe unaikumbuka ile uliyofanya pale siku ile, angeiweka wazi hapa kwenye mkutano. Ulikuwa na ujasiri wa kuwa hapa? Hatukuwa na ujasiri huo. Mungu ametufunika, lakini kutufunika kwake hakumaanishi kwamba anakubaliana na kile tulichokifanya. Tunatakiwa kuelewa kwamba tunapaswa kufanya jambo fulani la kuungama, kutubu na kuacha. Hicho tu. Unapopata nafasi kama hiyo, itumie kufanya mambo hayo na si vinginevyo. Lakini ukifikiri kwamba mambo yako vizuri tu, mambo ni shwari, mbona nimefanya tu na mambo yanaendelea sawa sawa, hayako sawa.